Habari mtazamaji wa Njaro TV, hapa tulipo tuko NBC na hapa unavyoniona niko NBC Dodoma Marathon. Tuko kwa ajili ya kulinda afya ya mama pamoja na mtoto. Tuko hapa kuzungumza na baadhi ya wadau ambao wameweza kujitokeza kuja kuzungumza na Njaro TV, lakini pia kuja kuzungumza na wewe ambao uko nyumbani, ambao unaiangalia na ulikuwa unatamani kuja kushiriki NBC Dodoma Marathon hapa, ila kesho ndo kilele cha NBC Dodoma Marathon. Niko na baadhi ya wakimbiaji wanariadha ambao wamejitokeza kuja kuzungumza, lakini pia kujitolea kile ambacho walikuwa nacho, si fedha tu ambazo wamejitolea, lakini pia utu. Unajua kujitolea si lazima uwe nacho, hata ule moyo tu wa kusema ngoja nikashiriki basi ni kujitolea. Tutazungumza nao mawili matatu kuhusiana na NBC Dodoma Marathon 23. Habari yako dada? Karibu.
Asante.
Unakuita nani?
Naitwa Agata Anthony Nshimbe.
Ndio.
Yaani mkazi wa Dodoma na pia ni mkurugenzi wa shirika la Pharma Africa.
Nini ambacho kimekuvutia kuja kukimbia NBC Dodoma Marathon 2023 zaidi?
Okay, kitu cha kwanza kabisa ambacho kimenivutia, NBC Dodoma Marathon mwaka huu imelenga afya ya mama na mtoto. Na mimi kama Mtanzania na pia kama mdau wa afya natamani sana kuonyesha ushiriki wangu katika kusaidia afya ya mama na mtoto kama mama ambaye anatarajiwa miaka hiyo ijayo, na pia kuwasaidia wamama ambao bado wanateseka kutokana na mifumo ambayo iliyopo.
Tunatamani kila mtu ashiriki, lakini wewe kwa uwezo wako, kwa nafasi yako kwenye jamii umeamua kujitokeza. Kuna mtu ambaye alikuwa anatamani kuja kushiriki lakini hajaweza, huenda hana fedha ya kuja kushiriki, japo kushiriki si fedha tu, yawezekana hata kuja kuzungumza, kutembelea, kupiga stori na kina mama na watoto pia umeshiriki. Kipi ambacho unawashauri wale ambao wao walikuwa wanatamani ila hawajaweza kubahatika kufika?
Okay, natamani kuambia kwamba kwanza niwape pole kwa sababu hawajafika kwa sababu mbalimbali, lakini pia kuna next time. Lakini tofauti na hapo, unaweza ukaendelea kutoa mchango wako kwenye mambo kama haya. Hata tofauti na NBC, kuna marathon nyingine zinakuja nyingi na zinalenga pia kusaidia afya ya mama na mtoto na afya nyingine kwa ujumla. Kwa hiyo nawashauri next time wasichelewe ku confirm ushiriki wao kwenye vitu kama hivi kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu na ujenzi wa afya zetu kwa ujumla.
Tunakimbia kilomita ngapi?
Mimi kwa kweli nakimbia kilomita 10 tu.
Nini?
Nakimbia kilomita 10.
Kwa nini kilomita 10 na sio 21? Kwa sababu unakuona kabisa umri unaruhusu, mwili unaruhusu, shida ni nini?
Sina pumzi. Sina pumzi ya kukimbia zaidi ya kilomita 10. Kwa hiyo naogopa yasije yakatokea mengine. Kwa hiyo uwezo wangu utaishia kilomita 10. Kwa kweli nitajitahidi sana nifike kilomita 10 zote.
Wakumbushe wadhifa wako, wewe ni nani?
Okay, naitwa Agata Anton na ni mkurugenzi wa shirika la Pharma Africa Dodoma, Tanzania.
Asante.
Asante sana.
Tumemalizana na mkurugenzi, tuko na mshiriki mwingine wa NBC Dodoma Marathon. Atakwenda kuzungumza ama anaionaje NBC Dodoma Marathon 2023, kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya kina mama pamoja na afya ya mtoto. Niko naye, atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia atazungumzia kwake anaionaje, anaizungumzieje, watu wameipokeaje, yeye pia ukiacha watu wengine, yeye pia akaipokeaje, na kipi ambacho kimemsukuma kuja kuzungumza hapa, kusema na wewe, lakini pia kusema na kina mama ambao wako majumbani, kuzungumza na watoto ambao wako mahospitalini. Tuko hapa kwa ajili yao. Habari yako mzee?
Njema.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Christian.
Christian, umetoka viunga gani hapa Dodoma ama umetoka nje ya Dodoma?
Nimetokea Dar es Salaam.
Umetoka Dar es Salaam. Sana, kipi ambacho kimekuvutia zaidi kuja kushiriki NBC Dodoma Marathon msimu huu?
Nafikiri ni uwekezaji ambao umefanywa na NBC ambao unajitofautisha na mbio nyingi ambazo ziko locally organized. Kwa sasa hivi ukiangalia kwa mfano mbio nyingi ambazo zipo, unajikuta unakimbia lakini uko at very riski kubwa ambayo inaweza kukufanya ujihatarishe maisha yako. Lakini maandalizi na uzoefu ambao pia tumeshauona kwenye mwaka jana na mwaka uliopita unanifanya unishawishi mimi kukimbia kwenye mbio za NBC. Lakini pia sababu ambayo iko nyuma ya mbio hii na yenyewe inanifanya nivutie zaidi, afya ya mama na mtoto, ambayo ni theme inabeba maana kubwa ya kukimbia.
Umetoka Dar es Salaam hadi Dodoma kuja kushiriki NBC Dodoma Marathon kwa sababu ya afya ya mama pamoja na mtoto. Tunaamini kila mtu kajipanga.
Mwenzetu, umejipanga kukimbia kilomita ngapi?
21.
21.
Panga, nakimbia 21.
Kwa nini 21 na isiyo 41, 42?
Well, 42 kwangu ni hapana, kwa sababu mimi ni social runner na sijawahi kutamani kufika kukimbia 42 kwa sasa, inawezekana labda baadaye, lakini the way ambavyo nimetrain mwenyewe, nimetrain kwa kukimbia 21. 42 kwangu sio, haipo kwenye list.
Tutakimbia kwa uzoefu wako, kwa sababu umeshiriki mbio nyingi. Tutakimbia kilomita 21 kwa muda gani?
Nakimbia masaa 2 na dakika 20.
Nitakufuata nyuma ujue.
Ah, kabisa kabisa.
Nitakufuata nyuma.
Masaa 2 dakika 20. Nimesha training, nimeshajiambia akilini. Kwa hiyo ni 20, labda nitapunguza muda tu, kwa maana inaweza kuwa 17, 18, lakini muda ambao nimejipanga nikimbie usizidi dakika 20 baada ya masaa 2.
Maandalizi unayaonaje? Washiriki unawaonaje? Wanakuja na hamasa gani? Wanakuja na amsha amsha ipi kwa msimu huu?
Vibe nafikiri ni ya kutosha. Watu ni wengi. Nimekuwa hapa tangu jana. Kila mtu, yani uliza boda, uliza hotels, uliza yeyote ambaye yuko mjini hapa atakwambia kuna nini kinachoendelea hapa sasa hivi ni NBC Marathon. Kwa hiyo nafikiri tayari mji uko tayari kupokea watu na watu wenyewe wako tayari kupokelewa, na NBC ndio kama hivi wako tayari kwa kila kitu ambacho wamekusudia kukifanya.
Tuwaambie ama tuwashauri waliokuwa wanatamani kufika ama kushiriki NBC Marathon lakini hawajabahatika, si kwa matakwa yao ama si kwa kupenda wao, huenda kiafya, kiuchumi, huenda kazi zimewabana. Unatamani kuwaambia nini kizuri?
Kwa ambao hawapo hapa kwa sababu hawawezi, kwa mfano kama hivyo ulivyosema wagonjwa au something, tuko hapo kuwawakilisha na tunakifanya hiki. Of course ukiangalia pia theme ya mbio, afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo tuko hapo kuwakilisha, na natamani sana siku moja ambapo wakiwa wamejaliwa na wao pia washiriki. Inaweza isiwe 21, inaweza isiwe 42, inaweza isiwe 10, lakini ushiriki wao kwa kuchangia watu wengine, ushiriki wao kwa kuhamasisha watu wengine unaweza kuwa una maana kubwa zaidi. Yeah.
Na sisi tunashukuru, tusikuchukulie muda sana. Safi sana na tunakushukuru kwa ushiriki wako.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao tumezungumza nao kuhusiana na NBC Dodoma Marathon. Na hapa tulipo tuko benki ya NBC Dodoma Marathon. Tunazungumza na mashabiki. Usituchoke, tuko kwa ajili yako na tuko kwa ajili ya afya ya mama na mtoto. Hii ni Njaro TV, wakali wa update. Tupo na mwanadada Rana. Huyu ni mkimbiaji, ukiacha tu muonekano wake, lakini pia unaona kabisa hata mapafu yake bana, huyu anajiweza. Tutazungumza naye anakimbia kilomita ngapi, lakini pia atatumia muda gani na mengine mengi mazuri yanayohusiana na NBC Dodoma Marathon. Jitambulisha kwa majina yako, wanakuita nani?
Jacqueline Maisayeki.
Wanakuita?
Jacqueline Maisayeki.
Unashiriki NBC Marathon, Dodoma Marathon kwa awamu ya ngapi sasa toka imeanzishwa?
This is my first time. Ni mara yangu ya kwanza.
Unakimbia kilomita ngapi?
Tano. Tano.
Mbona hujiamini kilomita 5 kwa nini?
Kwa sababu najaribu, sijawahi kufanya. So I need to try out.
Tugeuke, yes, tugeuke tuangalie kamera. Kwa nini?
Kwa sababu it's my first time, so I want to try it out. Nitafanyaje for those 5 kilometers?
Nini ambacho kimekuhamasisha ama kimekufanya wewe uje ushiriki na ni kwa mara yako ya kwanza?
Marafiki zangu. Marafiki zangu ndo wamenifanya nije kushiriki.
Wewe ulikuwa hujajitolea kabisa kuja kushiriki.
No, yani sasa see, you know that emphasis people give it to you. Kwa I got the emphasis from my friends to come, and then I decided to join.
Afya ya mama na mtoto imekugusa vipi hadi ukasema sasa ngoja niende? Tunawaona kina mama, watoto wakiwa mahospitalini wanateseka na baadhi ya magonjwa ambayo tunaweza kuyatibu kibinadamu, lakini pia kuna mengine Mwenyezi Mungu tunamwachia. Ukitembelea mahospitalini, wale ambao unawaona hawana wasimamizi ambao wanawaangalia, ila unakuta ni mgonjwa zaidi, wao huwa wanakusukumaje na kusema one day nitakuja kufanya kitu moja mbili tatu, Mungu akinipa uhai?
So wait. Sijui jinsi ya kujibu hilo swali, imekuwa gumu kwangu sana. Hapo muongee muda mrefu.
Okay, wanakugusa vipi wale wagonjwa ambao wako mahospitalini na hawana msaada wowote?
Ambao kwa kweli in most cases personally mimi ni Mkatoliki. Wakatoliki tunakuwaga na ile Kwaresma, which is the Lent season, ambao ndo season ya kujitolea. Kwa hiyo for me, kwa wale watu ambao hawana uwezo, especially wale ambao wako hospitalini, In most cases ndo muda wa kwenda kuwatembelea na kuwasaidia maybe cash or anything ambao unayo. So that's what I do.
NBC Marathon wanajiandaa vizuri. Vipi maandalizi ya NBC Marathon unavyoangalia toka umefika hapa mpaka sasa umeshakamilisha usajili wako?
So far naona wanajitahidi sana. I like it so far. Kwa I think next time pia nitakuja.
Kwa hiyo unawahakikishia watazamaji wa Njaro TV kwamba ulivyoanza NBC Dodoma Marathon ndivyo utakavyomaliza, hautokuja kukosekana hata NBC moja.
No, sitakosekana na waahidi.
Basi sisi tunakupenda sana na tunakuombea Mungu uweze kumaliza kilomita 5. Ila kwa nini kilomita 5 na umri wako, muonekano wako, hufai kukimbia kilomita 5?
Sasa si nimekuja kujoin, yani it was in a short notice kwa sababu I was so busy kwa hata sikujua kama I can make it leo. Nikafanikiwa kwanza hizo kilomita 5 kwa sababu sikuwa nimepata muda wa kujiandaa kwa mazoezi, hizo zingine nikaibisha huko.
Ah, bana asante. NBC Dodoma Marathon bana hawajapoa, wako vizuri kweli kweli. Niko na mshiriki mwingine tena wa mbio ndefu, atakwenda kujitambulisha anaitwa nani na kudokezea tu kidogo kwamba huyu mwamba katoka Kenya. Katoka Kenya kuja kushiriki NBC Dodoma Marathon, na si safari hii, hata safari iliyopita 2022 alikuwepo. Utajua alishika nafasi ya ngapi na kwa nini tena yuko safari hii Tanzania kuja kushiriki Dodoma NBC Marathon ama NBC Dodoma Marathon. Habari yako mzee?
Nzuri sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Kiprotich Korir, natoka Kenya.
Umetoka Kenya mpaka Dodoma ama Tanzania kuja kushiriki NBC Dodoma Marathon. Ni mara yako ngapi kuja kushiriki?
Ni mara yangu ya pili leo kushiriki.
Kuja kushiriki mara yako ya pili. Nini kimekuvutia kuja kushiriki kwa mara nyingine tena Dodoma, NBC Dodoma Marathon?
Juu mwaka jana niliweza kuchukua nambari la 7. Leo nikasema wacha nikuje nijitahidi angalau nichukue nafasi ya kwanza.
Mnaoshiriki mbio ndefu mko wengi. Unawaahidi nini wapinzani wako ambao mnaenda kukutana nao barabarani?
Ni nawaahidi hawa tupambane, tukue teamwork. Juu hata kambi yetu tunakuanga teamwork. Tumezoea ile teamwork ya kukimbia pamoja. At least tukifika around 30K tunaanza kuachana kutafuta pesa sasa. Kila mtu anaanza kuponyoka kivyake.
Kwa hiyo wewe unategemea kuja kuacha kwenye kilomita ya ngapi?
Kilomita 30. After 30K.
Kilomita 30 unaanza kuwakataa.
Juu last year nilikuwa kilomita 12 hivi nilianza kwenda. Alafu mwisho mwisho huko after 30 nikaanza nguvu kaanza kushuka, ambapo aliweza kuja kunipita wachama wa 5 na mmoja akakuja kunipita mwisho mwisho, ndio nikachukua nafasi ya kwanza. Lakini leo nimechua ile experience ya njia, sikukuwa najua course siku ile, lakini leo at least najua course.
Ushatembea mahali ambako unaenda kukimbilia, ushaenda ukarudi.
Juu siku ile ya kwanza nilikuja nikakimbia, sasa sai najua course juu hawakubadilisha, najua ile course ni ile ya last year.
Unawaahidi nini watazamaji wa Njaro TV, lakini pia wale ambao watakuwa mashabiki wenu wakati nyie mnakimbia, wao watakuwa washamaliza raundi zao?
Na waahidi kwamba tutapambana kwa hii marathon, at least hata to improve time juu last year tuliweka 2:14. Leo hata tujaribu tukuja tuweke 2:12 at least juu hii marathon international marathon. Sasa tunajaribu kutafuta time at least hata tukitumanishia kwa manager yetu huko ng'ambo, at least wanatuita juu time tumeimprove.
Safari hii unataka kuwa namba ngapi?
Safari hii mimi najaribu tu kuingia podium top 3 juu naona hii marathon wanalipa top 5 watu 5. Sasa najaribu niingie hiyo podium angalau nipate do.
Asante. Huyu ni mshiriki kutoka Kenya, anakuambia hii ni mara yake ya pili kuja kushiriki na mwaka jana aliweza kupata nafasi ya 7. Anakuambia akiingia top 3 atakuwa kashapasua vya kutosha, atakuwa kashatimiza malengo yake. Siko peke yangu, behind the camera alikuwepo Andaman, mkali wa update, lakini pia huyo ndo anasababisha kila kitu Njaro TV tunaonekana kwa ubora zaidi. Wananiita Twaha Salim. Tutakuwepo baadaye na bingwa ambaye aliweza kushinda mwaka jana aloshika namba 1. Tutakwenda kuzungumza naye vitu gani ambavyo vilimpa advantage yeye kuja kushika ile namba 1. Huyu ni mshindi wa nafasi ya 7 mwaka jana. Mshindi wa nafasi ya kwanza mwaka huu atatokea wapi? Atatokea Tanzania ama atatokea Kenya? Endelea kusalia nasi Njaro TV. Tunakupenda sana. Bye bye.